Tumeweza kuiheshimisha kanda yetu ya Ziwa.
Mm.
Kwa hiyo tukushukuru sana na tunakuomba uendelee kuwa mlezi wa chama chetu cha Tanzania Women Chamber of Commerce, kwa sababu tunawatetea wamama walio wengi, wajasiriamali. Tunaanza nao walioko chini, walioko kati, walioko juu na hata wanapokuja kuwa wafanyabiashara wakubwa.
Mm.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Tumefanikiwa kuweza kushiriki maonyesho ya jua kali nchini Sudani.
Sudani.
Ndio.
Sudani ipi hiyo? Sudani Kusini. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa Sudani?
Ndio.
Eh.
Tuliwakilisha mkoa wako wa Mwanza. Tuliondoka wanachama 14.
Wanachama 14.
Ndio baba.
Ehe.
Lakini tulikutana na changamoto kule, haswa kuanzia usafiri.
Mm.
Mama yetu, rais wetu, mama yetu Samia anatoa sapoti ya kuweza kusapoti wajasiriamali, anatoa usafiri wa magari ya mizigo na magari ya kubeba abiria.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa kanda yetu ya Ziwa hatujaweza kufanikiwa kupata usafiri wa kutokea hapa kanda yetu ya Ziwa, haswa kwenye kitovu chetu cha mkoa wa Mwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakuwa tunavizia magari yanayotoka Dar es Salaam na Dodoma.
Mm.
Hivyo tulilazimika kutoka hapa mkoa wa Mwanza tukaungana na wa Musoma na wa Shinyanga na wa Geita, tukaenda sehemu inaitwa Tinde.
Mm. Tinde pale Shinyanga.
Ndio, tulikutana na changamoto sana baba.
Mm.
Kuanzia mizigo ilikuwa ni siku 3 kabla ya kuondoka. Tukabeba mizigo yetu tukaipeleka mpaka pale Tinde. Kufika pale Tinde inakuja gari ya kuja kubeba ile mizigo.
Haitoshi.
Gari haitoshi, imejaa. Bado ikaja changamoto tena nzito zaidi ya wanachama sasa na washiriki wanaokwenda kule.
Namna ya kuondoka pale.
Namna ya kuondoka pale na mizigo yao
Mm.
ilikuwa ni changamoto nzito sana.
Kwa hiyo kinachotakiwa next year kwamba muwe na usafiri wenu wa kanda.
Lakini tulifanikiwa. Ndio.
Pia niwashukuruni na niwapongezeni kwa sababu katika mambo ya biashara hakuna jambo rahisi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Changamoto lazima ziwepo, lakini sasa mmepata uzoefu.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo nikupongeze mwenyekiti wa kanda kwa kuchaguliwa.
Asante. Ndio. Asante.
Lakini pili kuwapongezeni nyinyi kwa kujipanga vizuri, kwa sababu msingejipanga vizuri tusingeshinda.
Ndio. Ni kweli.
Lakini pili, kanda ya Ziwa ni Mwanza, kitovu chake.
Ndio.
Kwa hiyo tukitoa uongozi Mwanza ni rahisi kuwasimamia wa mikoa ya jirani.
Ndio.
Lakini kuhusu usafiri wa mama nitafuatilia. Kwa hiyo utaniambia nani organizer wa kitaifa ili tuwaandikie barua kwamba sisi kanda yetu kwa sababu ya ukubwa wa kanda tunahitaji watuletee usafiri wetu.
Ndio. Ndio. Tutashukuru sana.
Lakini sisi ofisi yangu ya biashara kwenye maonyesho yanayokuja mapema tutakaa, tutakutana, tuone nini tunachoweza kuwasaidieni ili muende vizuri, mrudi vizuri, kwa sababu katika mambo pia ya biashara sio tu ni biashara na utalii, sio tu kwenda kwa mashaka mrudi kwa mashaka, muende vizuri mrudi vizuri.
Ndio. Sawa. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa mlezi wa hii chemba Commerce Wing ya wanawake, na nitawapeni support yote kwa sababu ofisi yangu humu kipo kitengo cha biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupitia wao wataniunganisha nyinyi na wao na mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mi sioni kwamba kuna jambo litakwama.
Tunashukuru sana.
Wakati wote mkiwa na jambo mnasema tu jamani, tumekuja afisa biashara, twende tupeleke kwa mkuu wa mkoa ili kuna mambo mawili ya kujadili.
Ni kweli. Ni kweli.
Sisi hatutafunga milango na hatutachoka kwamba walikuja juzi tu, mbona wamerudi tena?
Ni kweli. Ndio.
Kwa sababu maisha yasimami, sio yanaendelea.
Ni kweli.
Lakini nyinyi pia mnatujengea heshima mkoa, mnautangaza mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pili, hata hapa mkoani mnawapa chachu wanawake wengine.
Ndio. Ndio.
Badala ya wanawake kukaa tu, wanatakiwa wapambane.
Ni kweli.
Wanatakiwa watoke.
Ndio baba.
Kama nyinyi wengine wanaume tu wanaogopa kwenda South Sudan, lakini nyinyi wanawake mmekwenda wapi?
Ni kweli.
South Sudan. Lakini kwa imani mmekwenda na mmefanya nini?
Tumerudi.
Mmerudi.
Ndio.
Sasa ukiwa muoga wa maisha mambo hayaendi.
Ni kweli baba.
Kwa hiyo mimi ninawapongezeni na watieni moyo na nawaambieni kwamba mimi kama mkuu wa mkoa, muda wowote mnaotaka sapoti yetu Tutawasapoti.
Ndio. Tunashukuru sana baba.
Ehe, ndio maagizo ya rais wetu Samia kuwashika wanawake wanaoshikamana, hasa wajasiriamali na wafanyabiashara.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli baba.
Kwa hiyo hakuna tatizo.
Ni kweli. Tunakushukuru sana baba. Tumekuletea zawadi kidogo.
Na zawadi kutoka Sudani au?